Leo mimi si niko off leo, niko nyumbani leo. Unakuja?
Nyumbani kwako?
Si unakuja tu hapa mazingira ya nyumbani tu kuja kunitembelea hapa. Kuna tatizo kwani?
Ah, bwana. Sasa mimi kwanza nakujaje nyumbani kwako?
Yaani si unakuja tu kunitembelea tu kawaida kishikaji eh.
Mimi naenda kwa rafiki yangu.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Yaani swala la kuja mimi nyumbani kwako. Kwanza wewe ni mwanaume, afu mimi ni mwanamke, nawezaje kuja yani? Yaani naanzia wapi?
Ah ah. Yaani wewe ukiongea hivyo unamaanisha nini yani? Yaani wewe ukisema kwamba huwezi ukaja hapo kwa sababu eti mimi mwanaume au mwanamke, yani unamaanisha nini? Kwa hiyo kwa mantiki hiyo yani unaona kama ukija nyumbani kwangu mimi nitakubaka, si ndio?
Ah.
Maanake hizo ndo kauli unazotaka kuongea, yani kwamba yani kwamba mimi kama nitakuwa nakubaka, yani wewe nilikuwa nakuona mtu wa maana kweli yani.
Yashakuwa hayo tena.
Yani mimi nilikuwa nakuchukulia mtu wa maana, labda una akili timamu. Unawazaje vitu vya kijinga kama hivyo? Unakuwa unanikosea sasa. Wewe unakuja tu unakuja kunitembelea. Sasa haya sasa hiyo imetokea wapi tu? Mimi mwanamke siwezi. Ha. Kwa hiyo mimi nitakubaka, yani wewe unavyotaka kumaanisha hivyo nitakubaka?
Bwana.
Sio hivyo, yani wewe sio niseme hivyo, wewe ndio unakosea sasa. Kwa sababu mazingira unanitengenezea mimi kuna
Basi.
unakosea sasa, vitu kama hivyo sio, hapo unakuwa unakosea eh. Sasa mimi nakubaka ndio nakuuliza, mimi nakubaka sasa? Hapo unakuwa unanikosea kweli kabisa, umenikosea. Yaani hapo umekosea na nimechukia kweli yani eh. Yaani kuzungumza kukuchukia mimi nishachukia kweli.
Basi bwana.
Huo upumbavu kweli kabisa. Kwa sababu mimi kwa nini nikulazimishe wewe kwa mfano? Kwa nini nikulazimishe wewe? Hivyo vitu vya makubaliano. Yaani wewe kama hutaki, hakuna mtu akukulazimisha. Mimi nikikataa nimekataa. Kama mimi sitaki sitaki. Wewe hutaki hutaki. Kwa nini nikulazimishe sasa? Sijategemea kabisa. Yaani umewaza ujinga, ujinga ni kwa akili zako umewaza vitu. Yaani ni vitu finyu sana yani. Kweli kweli kabisa unafiki yani sikutegemea kabisa yani. Da yani da umeni da yani yani da. Yaani unawazaje vitu vya kijinga namna hiyo yani? Yani kufika tu nyumbani kweli unawaza vitu vya kijinga. Hivyo vitu ni vya makubaliano, lazima wewe ukubali au mimi nikubali. Kama hutaki uwezi ukafanya vitu kama hivyo eh. Mapenzi sio kufosiana bwana.
Mimi nishakuelewa basi.
Sasa labda ungekataa, ungekataa kama kweli labda ningehitaji mimi nimekuita tupige story, sijakuita kwa sababu hiyo. Mimi ningefunguka, kwa nini niogope yani? Nikwambie kabisa eti njoo nyumbani, si ningekunyoshia tu maelezo. Sijakuita kwa sababu hiyo, mimi nimekuita tupige story. Basi, kwa nini ningeshindwa kukwambia nataka kitu fulani? Kwa nini kuficha? Umenisikitisha sana sana. Yaani umenisikitisha sana sana kabisa yani. Sikutegemea kabisa kama utawaza ujinga wa design, sikutegemea kabisa. Dao nimekushusha sana vyeo kweli kabisa yani. Umenisikitisha sana yani. Sana sana. Sikutegemea kabisa. Kweli kabisa yani. Da, yani umenisikitisha sana.
Basi nakuja.
Yaani sikutegemea kabisa. Wewe shuka Korogwe tu hapo.
Mambo.
Poa inakuwaje?
Fresh. Bado tu umekasirika.
Kwa hiyo ulipokuwa unaongea ulikuwa unaona vyepesi vyepesi.
Eh bwana, nawe yashaisha.
Anaishaje mtu unaongea kauli za ajabu ajabu kama zile bwana?
Yashaisha bwana. Wewe mtu mzima.
Kauli sio zile. Haina noma. Karibu ndani.
Asante.